Kwa hiyo nawapenda wote baba watoto zangu watatu. Nawapenda sana tu.
Faiza,
Mimi sitaki kuweka ndoa kama kitu cha kwanza kwenye maisha yangu. Siku hizi baby shower tunafanya kama send off.
Exclusive za Imelda Mtema.
mpenzi mtazamaji wa Global TV, wanasema ayawi ayawi basi amekuwa. Leo ni siku nzuri sana, ni siku ya Mama Sasha pamoja na watoto wake watarajiwa. Watu wengi wanajua kabisa kwamba Mama Sasha anategemea kupata mapacha na hili aliliweka wazi kwenye mitandao ya kijamii, wala sio siri. Leo ni baby shower yake na ameamua kufanya kitu kimoja kizuri, simple, lakini kinapendeza sana. Basi kama Global TV tumefika hapa na tutaenda kuzungumza naye, atatuambia na atashare na wewe mpenzi mtazamaji furaha yake na nini ambacho amejiandaa kuhusiana na watoto wake. Faiza, watu wengi walikuwa surprised na wewe kuweza kuweka wazi kwamba tumboni una mapacha, na wengi wakajiuliza hivi imekuwaje rahisi namna hiyo?
Huwa napenda sana kushare furaha yangu. Kwa hiyo ni kitu kilichokuwa kinanifurahisha sana. Kwa hiyo kukielezea haikuwa tatizo. Yaani sijui kwa nini ili furaha yangu ikamilike napenda kushare. Ndio najisikia kwamba imekamilika.
Kwa sababu wengi walijiuliza hivi imewezekanaje Faiza ameamua kuweka wazi kwa haraka kwamba ana mapacha. Wengine wakajua labda unadanganya, labda kuwafool watu ili mwisho wa siku waonyeshe kwamba haikuwa hivyo.
No, hapana, mimi sidanganyagi. Napendaga tu watu wajue kwamba ninachosemaga ni cha kweli. Ni furaha tu, nilikuwa natamani kushare basi, alafu ni kitu ambacho kwanza mimi mwenyewe kimekuja by surprise. Japo miaka nafikiri zaidi ya 10 nyuma kabla sijamzaa Sasha, kwa kuwa nilichelewa kuzaa sana. Yaani kitanzania kuzaa na 29 manake ulichelewa. Kwa hiyo nikawa nasema Mwenyezi Mungu natamani sana nipate mapacha kwa kuwa nimechelewa kuzaa. Basi nikawa nimepata mmoja nikashukuru. Kwa hiyo nilipopata mapacha nikahisi kwamba maombi yangu yale ya zamani Mwenyezi Mungu ameyajibu. Kwa hiyo nikafurahi, lakini nilichojifunza kwenye maombi nikasema unapoomba inabidi wewe unaomba kwa wakati unaotaka. Yaani usipitilize. Kwa sababu twins wamekuja wakati ambao sikuwa na expect. Lakini hata nilifurahi sana, niliona baraka kubwa sana. Kwa hiyo nilipokea jambo langu vizuri sana, japo ilikuwa sio kitu nilichotarajia kwa wakati huu.
Kuna watu wengi wanahisi kwamba Faiza alitumia labda dawa kutengeneza mapacha, na hiki kitu unaona ulikikataa mapema kabisa.
Nilikataa kwa sababu hata watu wa uzazi walikuwa wananifuata, nikamwambia no, I can't fool people, kwa sababu mimi nimebarikiwa tu na Mungu mwenyewe, nimefanya tu mapenzi. Basi sana tu. Hicho ndo ninachojua nilichokifanya. Kwa hiyo ni hivyo tu. Nafikiri pia labda kwa sababu nilikuwa nafanya wakati akili yangu iko free, au labda na mtu ninayempenda. Unajua mimi napenda kuwa na mtu ninayempenda. Sijawahi kujiforce kuwa na mtu yoyote. So wanasemaga pia ukiwa na stress free ni rahisi kuconceive. Sijui kama ni kweli. Lakini mimi it happened hata kwa watoto wangu wote. Yaani nikiwa nimempenda mtu, nikiwa na enjoy naye.
Lakini sasa pia Faiza, hapo hapo kuna vitu unavichanganya watu, unawachanganya akili kweli kweli, kwa sababu na jana nafikiri posti yako ya jana uliposti jana nafikiri au juzi kama sikosei, ukaposti ukawaambia ni twins, jamani naomba niwaelezee kabisa nampenda kweli kweli baba yenu. Hapo watu wakaanza kucomment, mbona Faiza unatuchanganya? Mara unatuambia mpenda huku, mbona hivi hatuelewi?
Mimi nawapenda baba watoto wangu wote kwa sababu mtoto wangu Sasha nampenda baba yake Joseph. Kanipa mtoto mzuri. Alhamdulillah. Mtoto wangu Lee nampenda baba yake. Na watoto wangu wanawapenda baba zao, baba yao. Kwa hiyo ni siwezi kuzaa na mtu ambaye simpendi na sijawahi kuwachukia. Of course nime move on, niko kwenye mahusiano mengine, lakini hii haimaanishi kwamba sina mapenzi nao. Nitakuwa muongo. Nawapenda kwa sababu wamenipa watoto wangu wazuri. Kiangalia watoto wangu nawaona wao. Ya, kwa hiyo nawapenda wote baba watoto zangu watatu. Nawapenda sana tu.
Alafu Faiza pia inaonekana kwamba watu sasa kuna posti pia nao uliposti kama kwamba inawezekana kama baba mtarajiwa kama alikukera. Akikukera kuna nani zako hivi unaziongeaga watu wanajua sasa umeshakereka.
Hapana. Kuna mtu sijui nani akasema mimi nijua ameshakuvuruga, nikamwambia hapana. Hajanivuruga, tuko sawa. Yaani kama tulivyokuwepo ndo tulivyokuwepo, kwa sababu hatukuwa sijui vipi. Yaani hatuna maongezi ya kuoana.
Kwa hiyo hayako. Kwa hiyo tuko tu vile vile tulivyokuwa tunapendana kawaida, tuna enjoy kawaida. Sema tu sasa hivi yuko mbali na mimi niko mbali, but I'm sure tukiwa pamoja tutalinki tu, mambo yetu yataendelea. Lakini we have good communicate na ni baba mzuri so far, naweza kusema mpaka sasa hivi. Mtu ametuma container la watoto wa vitu vyake bwana, sio kitu kidogo. Yeah, so tumecooperate so far kipindi hicho mpaka sasa hivi. Na naomba Mungu inshallah aendelee kuwa baba mwema kwa watoto wangu, na mimi namuombea sana. Mungu ambariki. Mimi napendaga sana kucooperate na mzazi mwenzangu hata kama tuko pamoja. Ndio maana siku hizi unaona sina kelele nyingi, kwa sababu tumekaa kwenye mstari unaotakiwa. Yes.
Na kwa nini unasema kwamba hakuna maongezi ya ndoa? Mimi nafikiri labda kwamba ulivyosema huyu baba watu watatu, sasa huyu ndo tunaingia ndoani.
Mimi sitaki kuweka ndoa kama kitu cha kwanza kwenye maisha yangu. Japo sio kwamba sitamani, natamani, lakini sasa mimi sio mwanaume wa kumwambia we nioe. Lakini as long as nakuwa na enjoy na mtu, anaonyesha mapenzi na mimi namuonyesha mapenzi, I think na enjoy the moment, which I think is very important. Kwa sababu kuna watu wako kwenye ndoa lakini hawa enjoy moment zao. Unajua watu wengine wanaenda siku moja kabla ya ndoa wanapalangana. So me, I'm having a good time and that's enough for now. Yeah.
Tukielekea mwishoni, Mama Sasha, maisha sidhani kama atakuwa rahisi kama mwanzo. Mwanzo ulikuwa na Sasha, ukawa wa pili ni Lee, sasa hivi unaenda kuongeza watoto wawili. Maisha hapa yakoje? Umejipanga vipi? Watoto wanne si mchezo.
Wow, ni kweli kwa sababu hata vitu nilivyomnunulia Sasha na Lee na hawa maana kila kitu ni double double. Naona kwamba maisha yatabadilika, lakini wanasema kwamba Mungu anavyokubariki jambo anakuongezea na riski. Nasikiaga riski za mapacha zinakuwaga double double. Kwa hiyo I'm hoping kwamba hawa mapacha watanipeleka juu zaidi. Yes.
Sasha na Lee wamejiandaje kuwapokea kaka zao wadogo?
Hawa wana furaha sana watoto wangu sana. Sasha, she's ready to be a big sister. Lee as well. Yani they are super excited kama mimi. Yes.
Haya, mimi naomba nikushukuru. Natamani watu wajue hapa leo nini ambacho kinafanyika, na naona kwanza ukiangalia sehemu ambayo imeandaliwa ina watu wachache sana. Hiki umekipanga wewe mwenyewe, ulitaka watu fulani.
Yeah, hapo kwanza ni very exclusive people kwa sababu ni watu wangu wa karibu. Kila mtu unayemuona hapa ni ndugu yangu. Hata kama kuna rafiki basi sidhani kama wanazidi watano, sita. Kwa hiyo ni watu wangu ambao napenda kuwaona. Alafu pia nilitaka kiwe kidogo kama hivi. Kulingana nafikiri baby shower ndo huwa inatakiwa iwe hivi. Maana siku hizi baby shower tunafanya kama send off. Sasa mimi this was my dream kuwa na watu wachache lakini wale ambao ninawapenda. Yeah, tutakuwa na games ya kwetu tutakuwa tofauti. Hatuna loud music. Tumeandaa baadhi ya games ambazo tutacheza, tutakula. It's all about gathering na kufurahia tu pamoja, kuongea vitu vile vitatu ambavyo vinatupa furaha. Basi, yani hakuna mambo mengi sana.
Mambo mengi una, lakini unajua ukijifungua kuna vitu vingi ambavyo sasa kwa ile double double happiness ambayo inakuja. Nini ambacho umekiandaa kwa ajili yao?
Mimi huwa nafanya maombi kabla ya kuzaa. Hata hapa nilishafanya maombi mengi tu. Na baada ya kuzaa nitafanya hivyo kwa ajili ya shukurani. Cha kufanya ni kumkabidhi, huwa namkabidhi Mungu maisha yangu na watoto wangu. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ninachoweza kufanya. Baada ya hapa kutakuwa kuna maulid, kutakuwa kuna dua ya kumshukuru Mungu na kujikabidhisha kwangu pamoja na watoto wangu. Vinginevyo hivyo Mwenyezi Mungu atakadiri uwezo utakavyokuwa ndivyo nitaweza kufanya ambavyo natamani niwafanyie. Yes.
Ila hapa leo kuna utofauti kidogo, maana naona kwamba no zawadi, sijui nini nini namna hii, kwa nini? Yani watu wengi wanababisha maana yake zawadi za watoto. Wewe kwa nini umekataa zawadi ndugu yangu?
Sikutaka zawadi na sikutaka michango kwa sababu mimi huwa na choice zangu binafsi. Kwa hiyo nikaona kwa nini mtu wa waste hela yake aniletee zawadi ambayo mimi sitaitumia. Hicho kitu huwa sipendi ku waste pesa za watu kwa sababu najuaga kabisa ninachokitaka mimi ndo ninachokitaka kitokee. Kwa hiyo I have my own choice. Sasa nikaona nani mwambie Imelda hangaike huko atafute 200,000 3,000 aniletee kitu afu nikikiona nasema sikitaki. Itakuwa wasting of money which I think is not good. Kwa hiyo sikutaka zawadi wala sikutaka mchango, lakini Kuna watu wakaniambia sasa kutunza, nikaambia kutunza kama unaweza. Kama unafikiria unaweza, lakini sio necessary. Mimi it's all about you coming celebrate with me and having a good time basi.
Naam, mmemsikia Mama Sasha ameweza kuelezea eh? Baba mtu katuma kontena zima kwa ajili ya watoto wake. Wewe uogopi? Basi nafikiri haya ndio mambo watu wanayotakiwa. Watu wengi wanajiuliza Mama Sasha itakuwaje, lakini msijali, maana leo ilikuwa no zawadi no nini, wewe ni kuja kula, kunywa na kusherekea na kuondoka. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Naomba nishukuru watu waliokopo nyuma ya kamera, Gabi Mtanzania pamoja na Zakaria kwa kuweza kufanya hivi vitu, na bado tunaendelea kuwaletea vitu vizuri vyote vinavyoendelea ndani ya Karafuu hapa kwenye baby shower ya Faiza Ally.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.